Kwa majina naitwa Mwajuma Hassan Kibarikio, nimezaliwa Kilwa, kata ya Somanga. Nimeanza shule ya msingi Kilwa, shule ya msingi Marendego, alafu nikamaliza darasa la saba, nikaanza shule ya sekondari Kinjumbi iliyokuwa hapo hapo Kilwa, nikamaliza form 4 mwaka 2021. Nilibahatika kufaulu vizuri, nikachaguliwa shule ya sekondari ya wasichana Ilulu ambayo ipo hapo hapo Kilwa, ambayo ndio nimesoma elimu yangu ya kidato cha tano na cha sita, na nimemaliza mwaka huu 2024 mwezi huo wa tano. Baadaye nikasubiri majibu nikafaulu vizuri, ambapo nimechaguliwa chuo cha Waislamu Morogoro. Hapa chuo cha Waislamu Morogoro ninasoma kozi ya uandishi wa habari na utangazaji. Kozi ya uandishi wa habari na utangazaji ambapo nimeanza hapa mwezi wa 10 na naendelea kusoma. Katika uandishi wa habari, katika kozi ninayosoma huwa napenda sana utangazaji kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda tangu nipo mdogo. Kipindi kile ni mdogo, nakumbuka muda huo ni tunaishi kijijini, lakini baba yangu alikuwa na redio. Kwa hiyo pale nilikuwa napenda sana sana kusikiliza, yani napenda sana kusikiliza vipindi mbalimbali vya redio. Nilikuwa napenda sana muda huo ndio TBC, yani TBC. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kusikiliza vipindi vya redio. Mara nyingi sana nilikuwa namuomba baba nipatie redio nipate kusikiliza vipindi. Nipate, yani nilikuwa napenda sana nikisikia yani wale wanavyoongea, yani mimi inanifurahisha sana. Lakini katika vipindi nilikuwa napenda vipindi vya watoto. Lakini kuachana na vipindi vya watoto nilikuwa napenda kusikiliza tu matangazo jinsi wanavyotangaza tangaza, nilikuwa napenda. Vile vile nilikuwa napenda sana taarifa ya habari, yani kusikiliza taarifa ya habari. Yani nakumbuka muda huo sijui watangazaji walikuwa kina Deborah Masamba huko TBC, ndio nakumbuka hao, akina Shaban Kisu, akina Marini Hassan Marini, nilikuwa napenda sana kusikiliza muda huo TBC. Lakini baadaye hivi nilivyoendelea mambo yalivyozidi kukua nilikuwa naangalia TV. Nilikuwa naangalia TV, nilikuwa napenda sana kusema ukweli, yani mtangazaji wa ambaye alikuwa ananivutia sana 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 ni Charles Hilary ambaye alikuwa anatangaza pale Azam, ambayo alianza ilikuwa Azam 2 kaja UTV, ambapo sasa hivi amechaguliwa kuwa afisa wa mawasiliano huko ofisi ya Rais Zanzibar. Kwa sasa hivi tena hatangazi tena. Ni Charles Hilary alikuwa ananifurahisha sana anavyotangaza, jinsi yani kwanza anavyoanza vile ana make umakini, anatengeneza umakini pale wa jinsi watazamaji, yani nyinyi mnavyokuja pale, anatengeneza umakini kwamba wewe kitu gani kitachoendelea, kwamba kutoka taarifa moja na taarifa nyingine, yani utapata kitu gani, unaona utapata kitu gani. Ukiangalia yani jinsi alivyokuwa anatangaza alikuwa anapendeza sana. Vile vile alikuwa na mwenzake pale Ivona Kamuntu, alikuwa naye ni mtu ambaye alikuwa amesababisha sana mimi kuzidi kupenda hiki kitu. Vile vile ambao nimewataja ambao wanatangaza, nimeona wanatangaza hapa ndani ya nchi, lakini kuna ambao wa Tanzania ambao wanatangaza nje ya nchi kama vile Salim Kikeke, ni mmoja ambaye nampenda sana akitangaza. Vile vile kuna mwanamama mmoja hivi mashuhuri sana, ni alikuwa mtangazaji wa DW ambaye anaitwa Umul Khair, ni mama ambaye ametangaza zaidi ya miaka 40. Ametangaza nje ya nchi na vile vile amerejea Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao wamesababisha sana mimi kupenda tasnia ya habari, yani kitu ambacho nakipenda sana ni toka udogo alivyo na vitu ambavyo vimechangia, ndio hivyo hao waandishi ambao nawapenda. Kwa hiyo napenda sana hii tasnia ya habari. Katika vitu ninavyovipenda, kitu cha kwanza napenda uandishi wa habari kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu muda mwingi, kitu ambacho natamani niwe nacho, yani ndio kitu ambacho nakipenda sana kwenye maisha yangu. Mbali na uandishi wa habari, napenda kufanya biashara kwa sababu yani biashara, ukiangalia mama yangu ndio mkulima, lakini huwa kuna biashara ndogo ndogo huwa nazifanya, kwa hiyo napenda. Cha tatu, huwa napenda sana kupika. Hata nikiwa likizo, mara nyingi sana mimi ndio huwa napika. Mara nyingi napika, ya chakula nachokipenda kupika mimi wali, mara nyingi ni wali. Wali Samaki hivi, yani vitu, yani kwa sababu mimi ni mtu wa pwani lazima niseme samaki, hivyo ndio vitu napenda, wali, samaki, ugali, ni vyakula vya kawaida tu ndio ambavyo napenda mimi sana sana, ndio hivyo. Meo yangu nasoma ili nije kuwa mtangazaji kama watu ambao nimewasema hapo, hata kama nisipopata bahati ya kuenda nje, lakini hapa hapa Tanzania niwe ni mtangazaji mzuri sana, kwa sababu kama hata wanawake nao wametangaza miaka mingi, kama Umul Khair ametangaza zaidi ya miaka 40 huko nje ya nchi, na bado yupo na anaendelea, na wapo wengi sana, wanawake wengi wanatangaza, yani kama kina Mary Mgawe ambao wapo VOA huko. Kwa hiyo hata mimi hapa napenda sana niwe mtu ambaye ni mtangazaji mzuri sana, na ambao watu kipindi changu kikiwepo watu wawe wanaweka umakini wao katika kipindi changu, niwe nafanya mambo mengine kusaidia jamii yangu inayonizunguka na kufanya maendeleo mengine ya ndani na hata nje ya nchi, Mungu akipenda.